Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja kabla ya kutamatisha hii kanda. Lakini ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, ukiwa katika taifa la Kenya, nifahamishe unatazama kutoka kaunti gani, ama ukiwa unatazama kutoka mataifa mengine pia tunashukuru. Tufahamishe unatutazama ama kutufuatilia ukiwa taifa lipi, ili kujua watazamaji wetu wako maeneo gani haswa katika ulimwengu huu. Siri imeweza kufichuliwa kuhusiana na Daktari Fred Matiang'i na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kujiondoa kwa Rigathi Gachagua. Ikumbukwe kwamba wakati Gachagua alikuwa anarudi katika taifa la Kenya siku ya Alhamisi juma hili tarehe 21, hatukuona viongozi wa mrengo wa upinzani, hatukuona Daktari Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa wakimlaki Gachagua katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA. Walijiondoa, hawakufika katika uwanja ule. Lakini sasa siri imeweza kufichuliwa, kwa nini walijiondoa, kwa nini hawakuenda kumlaki Rigathi Gachagua. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and over on Facebook, that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Without wasting your time, back to our analysis. Baada ya habari kusambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba huenda mrengo wa upinzani umeweza kuvunjika, sasa kuna siri ambayo imeweza kufichuliwa. Kwa nini viongozi wa mrengo wa upinzani hawakuenda kumlaki Gachagua katika uwanja wa JKIA wakati aliweza kurudi katika taifa la Kenya baada ya kukatisha ziara yake akiwa katika taifa lile la Marekani? Naomba tusikize sauti ya Cleophas Malala ambaye ni deputy party leader katika chama cha DCP, vile ana clear the air kuhusiana na Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, akina Natembeya, Martha Karua kujiondoa kufika katika uwanja wa JKIA kumlaki Gachagua. Tusikize.
Deployed to block us. Yesterday, we made invitations to all the leaders in the United Opposition. Them not coming to the airport was strategic because we already had information that they would want to block all of us in one place. So we had agreed that the other principals would join us in the rally. The reception was simply a party affair, and then the rally was now a joint event.
Sauti hiyo ni ya Cleophas Malala. Ameweza kuthibitisha kwamba ujio wa Rigathi Gachagua na kulakiwa katika uwanja wa ndege JKIA ilikuwa shughuli ya chama cha DCP. Actually, it was a DCP political affairs. Hayo yote yalishuhudiwa kwa sababu yaliweza kupangwa na chama cha DCP. Viongozi hao wengine wasije wakalaumiwa kwa nini hawakuenda kumlaki Rigathi Gachagua. Kuna uchanganuzi niliweza kufanya hapa, nikasema ya kwamba kwa sababu tulikuwa tunashuhudia Cleophas Malala ndiye alikuwa anahutubia vyombo vya habari akisema ya kwamba Rigathi Gachagua atarudi katika taifa la Kenya, atafika masaa haya na haya. Ilikuwa shughuli ya chama cha DCP. Sasa I want to put this into perspective so that we can understand why Cleophas Malala decided to clear the air on the same. Matamshi ya Cleophas Malala yanamaanisha nini? Point number 1, to keep opposition side united.
Mrengo wa upinzani baada ya kusemekana umeanza kuyumbayumba, na tuliona Ndegwa Njiru ambaye ni wakili, ambaye ni mwandani pia wa Rigathi Gachagua, inadaiwa aliweza kusikika katika mahojiano akisema ya kwamba ama akidai kwamba Dr. Fred Matiang'i ni mole wa serikali katika mrengo wa upinzani. Kwa hivyo Malala amekuja kuzungumzia swala hili kama njia moja ya kutuma signal kwamba viongozi wa mrengo wa upinzani wako pamoja, hakuna kutengana kwa sasa hivi. Yale ambayo yamekuwa yakisambazwa katika mitandao ya kijamii, yale ambayo yalikuwa yakizungumziwa na baadhi ya viongozi, yale ambayo yamekuwa yakijadiliwa hapa na pale kuhusiana kusambaratika kwa mrengo wa upinzani ni maneno ambayo hayana msingi wowote, ila tu kusema upinzani wako pamoja, viongozi wanaendelea kushirikiana pamoja. Baada ya kulakiwa kwa Rigathi Gachagua katika uwanja wa JKIA, walikuwa wamepanga kwamba baada ya kuondoka uwanjani watakuwa na msafara wa upamoja ambapo Dr. Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na viongozi wengine wangeungana, lakini kwa sababu ya usalama hapa na pale wakasitisha shughuli hiyo, kwa sababu ilikuwa imepangwa Rigathi Gachagua angehutubia Wakenya ama wafuasi wake katika uwanja wa Kamkunji. Ndio maana sasa tunaendelea kushuhudia kila mtu anaendelea kujipigania kupata nafasi yake, na kutoenda kwa Dr. Fred Matiang'i na Martha Karua na Eugene Wamalwa na wengine hao viongozi katika mrengo wa upinzani katika uwanja wa JKIA ingeonyesha picha mbaya, ingeonyesha kwamba yule ambaye ni msimamizi Kingpin, maybe tuseme yule ambaye ako na ufuasi mkubwa, yule ambaye anaenda kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao mwaka 2027 sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua. Ndio maana viongozi hawa kwa sababu wako the same class hawangeenda kule kumlaki Rigathi Gachagua. Nilifanya uchanganuzi hapa na pale, tukachambua kwa undani, tukaangalia kwa nini hawakwenda pale, lakini sasa hivi Cleophas Malala ameweza kuthibitisha wazi na kuhakikishia Wakenya kwamba kutoenda kwa Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na viongozi wengine katika mrengo wa upinzani kutoenda kwao katika uwanja wa JKIA kumlaki ama kumkaribisha Rigathi Gachagua ni shughuli ambayo ilikuwa imepangwa hivyo kwa sababu chama cha Rigathi Gachagua ndicho kilikuwa kimeweka mikakati na mipango maalum vile wangemkaribisha Rigathi Gachagua katika taifa la Kenya. Kuna swali naomba kuuliza kabla nitamatishe hikana. Je, unaamini mrengo wa upinzani utaendelea kusimama imara na pamoja hadi uchaguzi ujao mwaka 2027? Je, unaamini kwamba mrengo wa upinzani unaenda kusimama imara kuwa pamoja hadi uchaguzi ujao mwaka 2027? Utaniandikia katika sehemu ya maoni hapo chini na nitakuwa napitia moja kwa moja. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe na kuomba tu ukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.